Zile capacity building training zenye tulifanyiwa na KECOSCE kupitia mradi wa SADSK, tumeamua ama nimeamua mimi kama Almasi, kama Peace Champion, kufundisha vijana wengine ili tuweze kuwaokoa ama kuweza kuwahamasisha vijana wengine katika jamii yetu kwa vile tunakaribia kwenda kwa kura. Kwanza tunataka tufanye sensitization katika community yetu ili kuwaokoa vijana wasitekwe na mirengo ya wanasiasa. Vile tulikuwa sasa tunafanya hiyo hamasisho, tunataka zidi kuendelea sasa kuingia katika nyanja zaidi ili kuwaandaa vijana wasitumike vibaya na wanasiasa. Maanake saizi vijana wamekuwa kama mdomo wa papa hivi. Wanasiasa wanawamulika vijana na wanajua kabisa kijana ndiye shina la kwanza la kuvuruga amani ama la kuiboresha amani. Na sisi kulingana zile skills zenye tumepata kupitia KECOSCE na mradi wa SADSK, tunataka tuwahamasishe vijana, tuzidi kupeana hino hamasa zaidi kufikia kabla tujafika wakati wa kura. Na wakati wa kura zenyewe zikiwa zinapigwa, tutakuwa kuna Peace Champions watakuwa wamezingira kila police station ili kuhakikisha kwamba amani tuna monitor zile warning alert. Tutakuwa tunazimonitor pale wakati kura zinapigwa, na hata kura zikishapigwa, hata kabla majibu hayajatolewa, pia sisi kama Peace Champion tutakuwa tunazidi kupeana hamasa mashinani kwa vijana wetu ili kuwalinda na kuhakikisha kwamba usalama unapatikana na unazidi kuwa imara zaidi. Maanake ni jukumu letu sisi, maisha yetu yako mikononi mwetu, kuiboresha amani ni jukumu letu.